Halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imewaagiza watendaji na wenyeviti wa mitaa kuchukua hatua kali kwa wananchi, ikiwemo kufikisha mahakamani kwa watakaobainika kutiririsha maji taka vyooni katika mitaro ya maji ya mvua, hasa katika kipindi hiki ambacho ugonjwa wa kipindupindu umeibuka katika baadhi ya maeneo ikiwemo wilaya ya Kinondoni. Tupate taarifa zaidi.
Lakini hata bado hapa kwa ndani hapa kwa bedi hapa kuna mtihani mzito sana. Yaani hapo hatari. Yaani hapo ni hatari, kuna vikatakata, kuna nini, kama ingewezekana mkandarasi naye aje.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Palela Msongela ametoa agizo hilo baada ya kushuhudia hali mbaya ya utiririshaji wa maji taka vyooni katika eneo la Buguruni, mtaa wa Mafuriko, wakati akiendelea na zoezi la usafi katika mitaa mbalimbali ya kata hiyo. Amesema hali hiyo haikubaliki, ambapo ameshuhudia baadhi ya wananchi kando ya mfereji huo wakiwa wameunganisha mabomba ya vyoo ya kutiririsha maji machafu, huku wengine wakitupa taka ngumu na kusababisha mitaro hiyo kuziba.
Mnapotupa uchafu, mnapotupa viroba, maanake mnainua kile kina cha maji. Kwa hiyo kadri mvua inavyokuja kubwa, haya maji yatawarudia nyinyi wenyewe. Kwa hiyo naomba kwanza nyinyi wenyewe mwe walinzi katika maeneo yenu. Hakikisheni kwamba hakuna watu wanaotupa uchafu, watu wanaotupa viroba. Lakini pia nimpe changamoto mkandarasi wa usafi. Likitokea balaa hapa, hakuna mtu atakayeangalia upande wa Temeke umefanya nini. Tutakushukia katika eneo lako unalotakiwa kufanya usafi.
Kwamba si kipindi sasa cha kuanza kulaumiana, tutawakamata wote ambao wanafanya uharibifu huo, wanatiririsha maji machafu, maji ya chooni kwenye mfereji, na huu mfereji ni mfereji wa mvua.
Kutokana na mazingira ilikuwa ni tata, kutokana na mkandarasi wetu kidogo kuona ameyumba katika swala zima la usafi, nililazimika kuomba magari manispaa na wao wakanikubalia kwa ajili ya kuleta magari kuondoa taka zilizokuwa zimezunguka katika swala zima ya kata ili kuepukana na ugonjwa ule wa kipindupindu.
Wakati huo huo, jumuiya ya vijana madhehebu ya Shia Isna Asher leo imeongoza zoezi la usafi katika mitaa mbalimbali ya kata ya Kisutu, huku ikitoa wito kwa wananchi kushiriki usafi pamoja na kutiririsha maji taka kutokana na tishio la kipindupindu. Mwenyekiti wa mtaa huo akizungumza na Channel 10 amesema pamoja na juhudi za usafi zinazofanywa na wananchi, bado hali ya kutiririsha maji taka imekuwa changamoto na kuitaka mamlaka ya maji taka na maji safi DAWASA kuhakikisha inalifanyia kazi suala hilo.
Upande wangu mimi, jumuiya nyingi zinajitokezea. Hii sasa hivi ninayo jumuiya ya Shia Isna Asharia, wamejitokezea vijana kwa wingi kupambana na vita kali ya kipindupindu, na naomba jumuiya nyingi sana zitoke kwa pamoja.
Kwa kwanza tunampongeza mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhimiza usafi. Pia tunatoa wito kwa wakazi wote kwamba tushirikiane pamoja kwa kutokomeza uchafu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.